Yaani unaniona nafagia hapo unaanza kujipitisha pitisha.
Kwa hiyo ina maana kwamba hujaniona.
Sijakuona ndio.
Kwa hiyo ndo unifagie.
Afunguza kamdomo kako hapo, umenisikia wewe? Wako una kamdomo unanitafutaga nini wewe?
Sasa nikutafute kwanza, wewe una nini hadi nikutafute? Una nini wewe?
Kwanza labda siishie hapo hapo. Yaani ungesubiria nikamaliza.
Kwa hiyo unaniona anakuja na unifasha unafagia wewe. Unaona anakuja na unifasha unanirushia mauchafu. Utaniputa miguu hivi, unanijua wewe, unanisikia?
Hebu ishia hapo hapo na kujua, yaani nikujue kama nani wewe ndugu yangu.
Yaani ndo kwanza tumeanza. Kwa nini unitupie mamichanga yako? Kwa nini?
Aya, sikuoni, unasemaje?
Unaniambiaje?
Sikuoni, alafu usio unapenda shari na mimi, umenisikia wewe?
Yaani nakuongesha na alafu mimi sipendi dharau.
Sipendi dharau.
Mimi mwenyewe sipendi dharau, yaani sipendi dharau. Ukinidharau mimi mwenyewe nakudharau.
Hebu nipishe.
Nenda huko nione ilipo. Tena wewe.
Wewe
Tunza na utajaa.
Hili lipoje linajionaje kwanza imebinuka.
Kuna kama nataka kupaliwa shoga yangu. Kwa hiyo shemeji tena? Nataka nitoe na mimi shemeji yake.
Si ndio mnaenda kutambulishana huko huko?
We. Mpe au yaani ni mwingine au yule yule?
Yule tushapitishana hivi, kila mtu akafuatilia maisha yake.
Je, kama shemeji yangu hapo umeniona shoga yangu. Hapo ni ya maana nikaangalia tu sijui nivae nguo gani hapo sasa. Utanichagulia tu shoga yangu.
Wewe tena.
Hapo hapo najua leo na usingizi sijalala. Nilikuwa nimekesha kuangalia movie, nimeangalia movie hadi pamekucha. Yaani sijalala, yaani na usingizi hapa nilipo hata sielewi. Moja haikai, mbili haikai. Usingizi. Hali zangu. Nini tena?
Mimi nataka kulala huko mwanzoni leo.
Ulala wapi?
Mwanzoni.
Ili wewe.
Leo na mimi nataka nilale huko jamani, nimechoka kulala kila siku ukutani.
Hatari na nusu. Yaani mimi hapa niamke hapa ili wale hapa. Kwa hiyo hapo huwezi kulala. Ukilala hapo unakufa.
Kwa leo tu jamani, Loveness, kwani ukilala huko ndo
Sasa shoga yangu mimi hapa siwezi. Nalala hapa, siwezi kapulizwa huko na upepo.
Ya jamani, kwa leo tu.
Kwa leo nini? Kwa wewe ukilala hapo unafanyaje? Unakufa? Ukilala hapo unaugua.
Najisikia vibaya ndo maana nimekuomba.
Kwa hiyo mimi mwenyewe naumwa hapa. Yaani naumwa.
Kwa leo tu jamani, sina kuomba.
Sasa ukilala huko unafanyaje? Mbona wewe mbishi wewe mdada? Mbona mbishi?
Kwa leo tu nakuomba jamani, kwa leo. Sio kwamba nalala, yani napangangania kwa leo.
Kwa leo, si ndio?
Ndio.
Yaani unalala leo. Leo unanisikia? Leo.
Nakusikia.
Kesho tusigombane. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Lazima kesho tusifanyeje?
Tusigombane. Ndio.
Ndio hivyo.
Sister. Jamani, mambo? Uko poa? Mzima kabisa.
Ndio.
Da, umependeza dadangu.
Asante.
Ah, samahani, unaitwa nani?
Mimi naitwa Loveness.
Ah, Loveness, wow, una jina zuri. Ah. Samahani Loveness, unakaa mitaa gani?
Kati hapo kati.
Hapo kati. Ah, samahani hata ningepajua kwenu. Yaani, kama siku yangu ya leo naona kama ina bahati hivi. Sana wewe. Ah, nisikupotezee muda kama utetea, unaweza kusaidia namba yako samahani lakini.
Namba yangu, yaani namba yangu ya kazi gani?
Share mawazo tukabadilishana hiki na kile. Ah, sio mbaya.
Yaani tufahamu, afu ujifahamu pia. Tunakutana tu njiani unaniomba namba.
Sio mbaya, ndo mwanzo wa kufahamiana kama hivi. Yaani ukinijia namba yako, tukashare vitu mbalimbali, ndo mwanzo wa kufahamiana. Saidia tu namba yako samahani.
Okay, Loveness, asante.
Okay, poa.
Sawa.
The classic baby.
Ngoenda huko dukani shoga yangu. Nimekutana na mkaka hivi. Kaniomba namba shoga yangu. Kaka Nisha. Mbona mimi? Vipi?
Endelea na kusikiliza.
Kaka watu kanipenda shoga yangu, ndio kama hivi.
Kwa hiyo Loveness unatoka huko, yani nadhani unaniambia story ya maana. Kumbe ndio huu ujinga unakuja kuniambia, si ndio? Yaani ungejua usingejiongelesha wewe. Yaani na huo upumbavu wako huo. Wewe unapeleka huko huko, usije ukarudia tena, umenisikia wewe? Malaya.
Sema mwenyewe na wewe nayo na wivu.
Wivu mwenyewe. Wivu.
Nakuona. Mbona umenyoa hivyo?
Wewe acha tu. Nakuona sasa hivi unang'aa.
Wewe kwa nini sing'ae mie? Hehe. Wewe uko hivyo, tatizo nini?
Wewe acha tu. Na ulivyonitenga shoga yangu hata
Nikutenge wewe udugu wangu. Ninavyokupenda wewe.
Yaani unanitenga kama vile sio shoga yako.
Aha, amna, niambie.
Shoga yangu unamjua yule nanili Loveness tunaishi naye pale.
Loveness.
Eh, Loveness.
Namfahamu. Niambie.
Eti yani leo kaniuzi, yani yeye ndo kafanya niwe hivi ujue.
Acha basi. Kwa nini?
Eti anatoka huko, anakuja anafika ananiambieje? Nimekutana na handsome.
We, acha basi. Mwenzako amepata handsome. Amempatia wapi huyo handsome wake?
Kasema amekutana naye huko, alikuwa anatoka dukani.
Amekuja kuambia ili weje?
Yaani hata sijui leo imeniuma shoga.
Kumbe ndio maana hata furaha umekoswa udugu. Inavyokujua kwa furaha ujambo wewe.
Acha tu.
Niambie.
Sasa shoga yangu, na mimi nataka nipate mchumba.
We. Yaani hilo jambo dogo.
Jambo
kwangu, yani jambo dogo. Mwenyewe mambo yangu tu yani yananyooka.
Ndio maana nakuona sasa hivi unawaka.
Na mtaalamu wangu tu mzuri kabisa, mambo yangu yananyooka vizuri. We njoo nikupeleke kwa mtaalamu, mambo yako yanyooke hivi.
Usije ukanidanganya shoga yangu.
Nikudanganye nini? We njoo ukijipanga, njoo nikupeleke pale, yani shughuli kweli ujue, ukitoka yani umeng'aa kweli.
Acha basi.
Utakuja?
Nitakuja, yani acha tu nikajifikirie kwanza.
Na wewe naye? Haya bwana. Uje sasa.
Haya na yani na wewe unakuja nyumbani wache kututenga.
Haya.
Vyombo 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 vyombo. Vyombo jamani, hapo chinga napita vyombo vyombo.
Wewe mua vyombo.
Dadangu vyombo vyombo vyenye ubora, vyombo bora kabisa, vyombo vya bei nafuu dada. Karibu.
Hem, nione hiyo chupa ya chai. Shinga?
Ya 32 dada yangu.
Mbona bei kubwa?
Ya kawaida tu.
Hebu nilo bakuli. Loveness. Love. Njoo uone vyombo shoga yangu. Ona bei kubwa.
Hamna dada yangu, bei ya kawaida kabisa. Vyombo bora dada yangu.
Shoga yangu vyombo angalia.
Dada, samani.
Sasa mbona unaninyang'anya?
Hapana dada yangu, shida nini bwana?
Huyu kaka namjua, huyu kaka ni tapeli. Huyu kaka ni tapeli mkubwa wewe.
Dada yangu tapeli tena.
Leo umeingia kwenye mfumo, leo umejiita wewe mwenyewe si ni tapeli kabisa, una ni tapeli kabisa. Huyu ni tapeli. Cheki Yaani sasa unaweza kutumia siku moja tu sahani inapasuka.
Hapana dada yangu.
Hii sio bakuli.
Kivipi?
Hii eti ni bakuli.
Ni bakuli.
Hii sio bakuli. Bakuli gani ya hii ni bakuli?
Hapana dada yangu. Dada yangu hiyo umeipasua wewe dada yangu. Dada yangu hapana, dada yangu hapana.
Tapeli kabisa. Unaenda
Hapana dada yangu. Dada yangu.
Alafu wewe.
Umeipasua mwenyewe dada yangu. Hapana dada.
Kwa hiyo unatuzia sisi makopo sio?
Tapeli kile kaka, unasikia vizuri?
Dada yangu hapana.
Hayo makopo yako wapelekea hao okota makopo. Toka.
Uondoke. Nenda changamka. Njaa tu za hela.
We, kumbe uchinga mpira hadi huku. Yaani chinga walizoeka vyombo, vyombo vimepasuka hatujafanya kazi. Yaani vinua sijui nani sita, sahani sita zote. Mnajifanya nyie dada nyie, mnajifanya nyie.
Hao dada hivi wakoje hao? Yaani kuongea tu jambo dogo tu ile watu wameshaona wamekimbia ndani. Haya bana. I say.
Karibu, karibu.
Oh, wow. Oh, oh, asante.
Karibu.
Uko vipi?
Poa.
Za kabisa.
Nzuri tu.
Mzima.
Mzima.
Da, umependeza.
Asante.
Ah, ushakula.
Kula ndio shakula.
Mm. Sasa nikwambie kitu. Na zawadi yako leo.
Zawadi gani?
Surprise utaipenda. Sasa fumba macho nikuonyeshe zawadi yako.
Kweli?
Fumba macho. Ah, fumba. Wow. Mbo.
Sasa wewe unaletea zawadi kweli? Hii zawadi ya 100, sijui 200, sijui 100.
Ah,
Zawadi gani hii?
lakini ni zawadi kipenzi.
Kwa hiyo ukiniangalia unaona unaweza kuniletea zawadi ya hivi kweli mimi?
Lakini zawadi haikataliwi.
Hii ni zawadi gani hii?
Inaweza ikawa ndo kipato changu cha siku ya leo, Mungu katubarikia.
Hivi mbona wewe unadharau hivi? Unatembea kutoka huko mbali yote unakuja unaletea zawadi kama, yaani mpenzi wako unaletea zawadi kama hii kweli?
Basi mpenzi, usichukie sasa.
Sasa hii zawadi inamaanisha nini? Sasa hii ni zawadi kweli? Hii ni zawadi. Hii ni zawadi. Ichukue sasa wewe mwenyewe kama unaona ni zawadi. Ichukue.
Okay, basi sawa. Usichukie basi. Pokea hiki, labda ndio ikawa riziki yangu ya leo, Mungu akubarikia nikakununulia zawadi. Pokea sawa. Ila nitakuandalia zawadi kubwa zaidi ya hii, utafurahi sawa.
Mimi sijaipenda hii zawadi.
Sawa, lakini si unaweza tu ukaichukua tu kwa sababu imetoka kwa mpenzi wako. Ila nakuandalia zawadi kubwa na nzuri utakayoipenda sawa.
Kweli.
Mm. Eh. Mm. Okay, mimi nilikuwa kuna sehemu na kanitoa tu hata hapo mwanzo.
Sasa mbona unaondoka na
Hakuna sehemu na wahi. Sasa nimepita kukuona.
au unakaa mchepuko huko?
Hapana, sio mchepuko, sio mchepuko tena hiki.
Sasa mbona unakuja na kuondoka wakati mimi nimekuja?
Hapana, nilikuwa napita ila tarudi. Sawa.
Sasa.
Ah. Nilikuwa na tena.
Odi.
Karibu.
Shogangu.
Karibu shoga yangu.
Asante. Yaani mimi hata sikai.
Karibu kae kwanza, kaa hapa kata kidogo. Jamani. Shoga yangu. Mbona hivyo hai hai? Yaani mguu unavyoutembeza juani saa hizi mchana. Ehe, nini? Kiguna njia saa hizi kwa watu.
Yaani kwanza nimetoka huko na
Hebu niambie.
yaani hata similiki, yaani nataka ni hapa hivi, yaani unipeleke kwa mganga, yaani moja kwa moja. Yaani kwanza hapa hivi tunavyopiga story naona tunachelewa.
Yaani kukuta mpaka hivyo kijasho kembamba kinakutoka.
Yaani
Jamani, ujambo. Sasa ngoja nijiandae andae, sijui twende hivi hivi. Nimekaa fresh.
shogangu, mbona umeshaini? Twende hivyo hivyo.
Haya shoga yangu, basi twende. Sijui aka niende na twende tu tutakakuta hapo tena. Na wewe naye kila siku. Hodi. Wewe mbona
Shogangu, mbona mganga mwenyewe yupo?
Mganga namkutaga hapa. Sasa mwenyewe leo hayupo.
Shogangu, usije ukaleta sehemu ambazo sio.
Lakini Yupogo, nikija hapa namkuta sasa hivi ameenda, oh, ameenda kutafuta dawa.
Labda hebu tujaribu kuuliza.
Mganga, mganga,
Mganga! Mungu wangu, shoga yangu, naomba
wewe acha bana. Mama
Umeleta wapi kwa wachawi?
wewe, ah, Mungu wangu.
Usiogope, hapa ndo kwa mganga Matikisa. Matikisa, Matikisa, Matikisa. Ah, karibu. Na tatizo, na tatizo.
Ndio mganga.
Binti, ongea shida zako zote, usiogope. Usiogope. Shika, ongea kila kitu, mizimu itakusikia. Mizimu, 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 mizimu ya Kashasira, mizimu kutoka misitu ya Chandiba, mizimu kutoka huko Tanga kwa bibi yangu Nyakilonga, mjomba wangu Nyangemba. Ninakuja mbele zenu, mjukuu wenu, naomba msikilize huyu binti, ana tatizo, ana tatizo, nahitaji msaidie. Matikisa, Matikisa. Binti, nitamwita Jini Maimuna uongee naye, unasikia?
Sawa.
Ai. Jini Maimuna, nakuja mbele zako, naomba unisikilize. Ai, oh bibi, aha, mimi ndo Jini Maimuna, Jini Maimuna, jini wa kudanga, jini wa kudamshi. Unanisikia eh? Unanisikia? Unanisikia bibi we?
Ndio nakusikia.
Ehe, huyu hapo nayemuona hapa ni kiti wangu, huyu ni kiti wangu, huyu ndo atakusaidia. Unasikia eh? Mimi ni jini ambaye nadanga, natoka huko bali ya Shamu. Unasikia eh?
Ndio nakusikia.
Ehe, sasa hivi mwambie huyu kiti wangu akupe dawa. Unasikia eh? Si unahitaji mpenzi? Si unahitaji kudanga au mpenzi?
Ndio. Ndio.
Unahitaji mpenzi au kudanga?
Nahitaji mpenzi.
Ala, unahitaji kudanga eh? Au mpenzi? Haya, kumbe unahitaji mpenzi. Haya, mwambie akupe dawa, mimi nitakusaidia. Atakusaidia huyo, unasikia eh?
Sawa.
Haya, mimi narudi zangu jinini. Ah. Na hizi jini Maimuna umemsikia? Amekwambia nini?
Ameniambia utanipa dawa.
Dawa ni kitu kidogo sana hicho kwangu. Ai. Nitakusaidia. Hapa ndo kwa mganga Matikisa, Matikisa, mizimu ya babu yangu Katura. Binti, unaiona hii dawa? Hii dawa unaweka kwenye maji yako ya kuoga, nyingine unakunywa. Unanisikia eh? Usiogope, chukua hiyo. Mizimu, mizimu. Usiogope binti. Unaiona hii dawa? Hii dawa unaweka kwenye mafuta ya kujipaka. Nenda uisage, naweka kwenye mafuta ya kujipaka. Unasikia binti? Usiogope. Lakini kuna masharti kidogo nataka nikupe. Unanisikia?
Ndio nakusikia.
Matikisa. Sasa sharti la kwanza, nilete sisimizi mwenye mimba umlete hapa. Sharti la pili, nenda nilete kipepeo bikira umlete hapa.
Mganga, mbona hayo masharti magumu? Sasa mimi nitajuaje yupi ana mimba yupi hana?
Ai, Matikisa, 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 majini na wachawi. Nitakubadilisha masharti. Sasa unapotoka hapa, Hautaki kugeuka nyuma wala kuongea na mtu. Unasikia binti?
Sawa.
Utakapogeuka ukikosea masharti, kila kitu kitakurudia wewe, unasikia? Na mpenzi utampata, unanisikia?
Ndio.
Au utapata mpenzi ukikosea masharti. Ai. Haya. Lakini huwezi kutoka hapa bure. Weka kidogo cha mizimu ili jambo lako liweze kufanyika vizuri. Weka kidogo nyingine, utakapofanikiwa uweze kuleta. Unasikia binti? Unazingatia maokoto. Ai. Nendeni ukapate mchumba binti. Nenda. Sasa matikisa, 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 matikisa. Hapa ndo kwa mganga Matikisa, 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 wachawi na majini. Ukisikia chochote kuhusu Matikisa, ani wangu simwambia takuna chawa. Ukisikia chochote kuhusu mganga Maimuna wangu simwambia takuna chawa, sababu mimi ndo kiti wake mimi. Ai.